More than 200 families in Kwa Makaa, Tudor are up in arms after a tycoon erected a perimeter wall around their houses, restricting their movements, especially at night. They say that the perimeter fence had left them trapped for more than 2 weeks, curtailing their movements. They are accusing the tycoon of erecting the wall without proving ownership of the land. Tudor MCA Samir Balo has faulted the tycoon, claiming it was a major safety risk. The matter has been in court for over 20 years with no resolution.
Mimi ni mkaaji wa hapa kwa Makaa zaidi ya miaka 30. Na hapa kwa Makaa hii kiwanja imekuja imevamiwa na bwenyenye. Bwenyenye anasema kiwanja ni yake, na sisi ndio tunaishi hapa ndani miaka yote. Na saa hii huyo bwenyenye amekodisha wakora, wanatuvamia, wanatuvunjia, wametuwekea geti, hatuna mahali pa kwenda.
Kwani sisi si wakaaji wa Kenya? Sisi si wa Kenya? Hatuna haki kufanya biashara hapa Kenya? Na kama sisi si wa Kenya, tutafutiwe mahali tukaekwe, kwa sababu sisi ni wananchi kama wale wengine ambao wanapewa ndani ardhi. Saa hii watoto wangu wakitoka nyumbani ni saa 3 pamefungwa pale, watoto wangu wanaenda shule pale, shule pale njiani kwa kupita ni kwenye shimo, watoto wanaenda wakainame, walafu ndio waende shule.
Amejenga huu ukuta kiholela holela. Nataka waziri wa transport na infrastructure waje kuchunguza huu ukuta namna umejengwa, manake inahatarisha maisha ya wananchi ambao wanaishi hapa.
Although Kenya's 2010 constitution guarantees education as a basic